Mmefanya maboresho mbalimbali, mnafahamu mmefanya maboresho mbalimbali ya kiutendaji, na maboresho hayo yameendelea kuwaridhisha wateja wetu. Na kabla ya hayo maboresho tumekuwa tukilalamikiwa sana, lakini unaona siku baada ya siku malalamiko yanazidi kupungua. Na hasa nchi yetu imeamua kwenda kwenye uchumi wa viwanda, na tunapoelekea uchumi huu wa viwanda, tumeanza uchumi huu wa viwanda, sisi ni kiungo muhimu sana, kwa sababu ni lazima mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika uchumi wa viwanda ulioko sasa ndani ya taifa na hata katika ulimwengu mzima yanatakiwa yaendane sambamba na uwezo wa taasisi yetu katika kuweka mazingira wezeshi ya uchumi huo wa viwanda. Mtatakiwa kukagua. Kwa kuwa nafunga yale mafunzo kule Arusha, hifurahi sana hiyo mipango ambayo mmejiwekea, mipango mkakati ndani ya taasisi yetu ya kwenda sambamba na mabadiliko ya uchumi ndani ya nchi, yanawapasa mfanye kila linalowezekana kutoa mafunzo mara kwa mara yanayoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Kwa kipindi cha nusu mwaka tuliweza kusajili sehemu za kazi 2240 ukilinganisha na lengo la kusajili 2130. Kwa hiyo tumeweza kuvuka lengo la usajili, lakini hii ni kutokana na kampeni mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya, lakini na awareness kwa watu, hasa baada ya kuondoa zile tozo, mwitikio umekuwa mkubwa. Lakini vile vile tumeweza kufanya kaguzi za zipatazo 78,719 ukilinganisha na lengo la 66,887, na hii imetokana na ongezeko la sehemu za kazi ambazo zimesajiliwa ambazo nazo zimeingia katika usajili. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yetu ni kupima afya za wafanyakazi sehemu za kazi ili kuangalia athari ambazo wamezipata au kuzuia athari hizo zisiweze kuwapata, ambapo kwa kipindi cha nusu mwaka tumeweza kupima jumla ya wafanyakazi 90,193 ukilinganisha na lengo la kupima wafanyakazi 75,032.
Kwa baraza la wafanyakazi ni jukwaa muhimu mahala pa kazi, kwani ni kiunganishi kati ya management na wafanyakazi. Wala sina haja ya kuweka msisitizo kwenye jambo hili. Kama hakuna jukwaa eneo la kazi, hapata kuwepo na mahusiano mazuri. Mahali popote penye watu wengi patakuwa na mambo mengi. Tunahitaji tuwe na jukwaa ambalo litatukutanisha kwa pamoja, kufanya tafakari na tafakuri za kina za kila jambo linalojiri katika eneo letu. Na ndio maana mabaraza haya yaliundwa kwa makusudi mazima, kwa kuzingatia miongozo ya Shirika la Kazi Duniani, lakini sheria tulizonazo nchini, lakini utaratibu tu. Na tena ni utaratibu ambao ni utaratibu wa kiasilia katika taifa letu. Yako mabaraza ambayo sio rasmi, lakini yanafanyika hata katika mila na desturi katika makabila yetu. Yako majukwaa ambayo watu wanakutana ili kujadili mustakabali wa makabila yao, mustakabali wa familia zao. Na sisi tunapokuwa kwenye taasisi yetu ni familia moja. Kwa hiyo tunapokuwa na jukwaa hili mahala pa kazi, ni jukwaa letu muhimu sana ambalo linatuleta karibu kati ya management na wafanyakazi wote kwa ujumla wake.